Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia dhuluma za kijinsia, kipindi hiki ambapo ulimwengu mzima unaadhimisha siku 16 za kujadili namna ya kukabili dhuluma za kijinsia ulimwenguni, sio tu nchini Kenya. Sasa hivi tumejiunga vile vile na Aline Njeri Migwi wa shirika la Usikimye. Ulidhulumiwa ukawa mwanaharakati wa kupigana vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Hali iko vipi hasa katika mitaa ya mabanda sasa hivi tunapozungumza kuhusu dhuluma za kijinsia?
Maana uchumi pia umezoroteka, pia uchumi unaambatananga pia na hali ya kijinsia ya kijamii. Kwa hivyo tumeanza kuona pia kuwa na tuko na kesi nyingi zaidi kuliko wakati ambapo uchumi ilikuwa iko afadhali.
Na ni visa vya aina gani ambavyo mnavishuhudia sasa hivi, dhuluma za aina gani ambazo zinajitokeza zaidi?
Sana sana kwa sasa tunaona dhuluma za kijamii, za ndio tunaita domestic violence, sio? Ambapo bibi na mabwana ama watu ambao wanapendana wamekuwa na kesi nyingi sana, na katika ukiwasikiza wote wawili unapata harakati yake na chanzo chake sana sana ni kuzoroteka kwa uchumi. Sina pesa, nimekasirika, mbona kuja na pesa, mbona hiki kafanyika, huyu ameiba pesa za huyu za chama. So unapata kumeanza kuwa na vita hapa na pale ambazo zimekuwa nyingi zaidi. Unajua, unaangalia wakati huu, mwaka uliopita na mwaka mwingine uliopita pia, kipindi hiki ni kunaonekana vipi? Labda last year haikuwa hivyo, mwaka uliopita haikuwa hivyo, lakini sasa unaona hizi zimepanda, na ukisikiza tu, ukianza kufuatilia kabisa unapata kwamba ni ile ile hali.
Na ndo takwimu ambazo crew vile vile wanapokea, domestic violence ndio inaonekana kuongezeka pakubwa. Wanaodhulumiwa zaidi kati ya wanaume na wanawake ni kina nani? Ama wanadhulumiana wote?
Wanawake. Amna. Unajua hata tukijaribu kusema kwamba wanaume wanadhulumika, kwa kweli hata tukiangalia statistics ambazo zilitolewa mwaka huu mwezi wa 7 zinasema mmoja katikati ya wanawake watatu. Hizo ni statistics ambazo zimejisimamilia zenyewe. Kwa kweli hata ukiangalia sana sana kesi ambazo tunapata kwa wingi sisi kama Usikimye ni kesi za wanawake. Moja moja utapata kesi za wanaume, na ambazo hata tunapata sio wanaume wamepigwa, ni wanaume ambao wamebakwa. Umeona tofauti? So sisi hata kesi mingi zile tumehandle. Naweza kukwambia kwa kesi mingi hata kwa moja 1000 unapata mwanaume ni mmoja, lakini utapata kwa hizo kesi utapata wanaume ambao wameshikwa kwa nguvu, ile rape.
Na mara nyingi mnawahimiza kutokimya, wazungumze wanapodhulumiwa, wanajitokeza zaidi na hawazungumzi bado.
Hapana.
Kwa nini?
Unajua kwanza pahali ambapo sisi tuko Soweto kuna kiwanja kubwa sana hapo inakuaga na wanaume wengi wamesimama sana katika hiyo kiwanja. Ni kiwanja inajulikana sana kwa sababu ya mambo ya siasa, Jacaranda Grounds. So ukienda hapo tunafanyanga sensitization. So tunaenda ile kuzungumza na watu moja kwa moja, ama mnaingia pahali watu wamekaa, mnaanza kumzungumza nao. Ukijaribu kuzungumza na wanaume pale, kwanza kwanza mitaa kibanda, wanakuambia kwanza mwanamke anastahili kuchapwa. Hiyo kwanza ni kitu ambao wameaminia hao wenyewe. Mwanamke anastahili kuchapwa ili awe na nidhamu, ili aweze kutumika vizuri nyumbani, ili asikuwe na mdomo. Kwanza yani hata kubadilisha hiyo sera yenyewe ni kazi kwetu, kwa sababu hawaamini kwamba mwanamke na mwanaume wanatoshana. Kwa hivyo hao wanasema mwanamke anastahili kuchapwa ndio ajue pahali pake kwenye jamii na kwa familia.
Na ndio lile swala ambalo ulitaja awali mheshimiwa, hata kule kaskazini mashariki wanaambiwa wazee watatatua haya mambo. Mwanamke mwenyewe sauti yake haisikiki wakati wa kusuluhisha yale mambo. Kwa hivyo sasa tunapozungumza kuhusu tamaduni, tunazungumza upande mwingine kuna sheria na haki ambazo kila anayedhulumiwa anastahili kupata. Tutaweza kuweka vipi vile vipimo ili kusiwe kwamba kuna watu wanadhulumiwa na kunyimwa ile sauti ya kutetea haki zao kwa sababu wao labda ni wanawake. Naambiwa wewe mwanamke kazi yako ni jikoni, acha mdomo mwingi na kaa kwanza utachapwa ndio ulainike. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo swala hili litaweza kutatuliwa vipi? Kwa sababu siku yenyewe itakosa maana endapo bado kila mwaka tunazungumza kuhusu yale mambo tu ambayo tumekuwa tukiyazungumzia.
Nilipomsikia mwenzangu akisema wanaume wa Soweto na nikasikia wako na fikra za wafugaji wale. Wanaume wafugaji pia vile vile wanafikiria wanaume, mwanamke mahala pake ni kwa boma, kwa jamii, asiongee, asikuwe anashangilia, anachangia mambo ya jamii, akuwe tu analea watoto, kupikia mwanaume and that's it. So Na kwetu lazima tuende against that vice, hiyo utamaduni, hiyo mila mbaya yenye itafanya wanawake wakae kama hawana haki katika jamii.
Mm.
Kwa hivyo lazima tufanye awareness, tupigane na ile mila. Si kila mila ambaye ni mzuri, kuna zile zinadunisha maisha ya wenzao. So lazima tuende against that vice na tufanye wanawake huwa watoke, sauti zao zisikike, wasiwe kimya, waongee kwa haki zao, kama vile divorce cases za huko jamii ya wafugaji sasa imerise kwa sababu ya let's say economical problems.
Mm. Mm.
Wanaume hawawezi tena kusaidia famili zao, na kimila yetu unajua wanaume wanakubaliwa kuoa wanne, si kama wale wenu wenye wako na mke moja.
Mm.
Sisi tuko wanne, mwanaume ako na wanawake already wawili, hana pesa na anataka mwingine aongeze katika jamii, na hiyo ndo inaleta GBV kwa jamii, kwa sababu yule mwanamke wa kwanza atauliza, we mwenyewe unashindwa na hii yetu, sasa unaongeza ingine, unaongeza shida zingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo anamueleza, wewe ni mwanamke, haufai kuniambia chochote.
Mm.
This is my right as a man.
Mm. Kwa sababu kuna wakati tulijadili ile swala la talaka haswa katika dini ya Kiislamu, vile ambavyo talaka zinakuwa nyingi, lakini mwanamke hahusishwi, hana nafasi.
Yeah.
Mwanamume ndiye anaweza simama leo akakwambia nimekuacha na nimekuacha, naoa na naoa, hauna usemi.
Hana mwanaume ndo wa kutoa talaka. Na anaoa. Haona.
Kwa hivyo una imani kwamba tutapata suluhu ya dhulma dhidi ya kijinsia, kwa sababu kila mwaka zinaonekana kubadilisha umbo lake. Inakuwa sasa leo dhulma ni hizi, kesho zinabadilisha umbo. Sasa hivi tunazungumza kuhusu dhulma mitandaoni, ni umbo jipya. Kweli tutapata suluhu ya kudumu?
Suluhu tutapata kwa sababu ni sisi wenye kubadilisha mambo yenyewe ya dhulma, kwa sababu ukishahamishishwa kwamba hii ni makosa, unawacha basi unatafuta njia nyingine, na katika ile kubadilika basi unabadilisha jamii.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale bado wanaona ukimkataza hii anatafuta njia mbadala kwenda pia kudhulumu akina wanawake ama watoto ama kudhulumu wanaume wenzao, kwa sababu kama sasa pia kuna hizo wengine ambao wanataka njia tofauti kufanya mambo ya ngono, pia unapata pia kule kuna dhulma.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kuweza kufanya kazi tukiwa kama jamii moja. Wakati tunabadilisha mwenendo wetu, basi tubadilishe pia tabia ambazo tuko nazo, na pia lazima tuungane pamoja, kwa sababu mafikira sio sisi sote tunafikiria kwamba dhulma ni makosa.
Mm.
Kuna watu bado wameshikilia kama alivyosema Njeri kwamba ni lazima mwanamke apigwe.
Mm.
Mwanaume akiwa anadhulumiwa kwenye boma hapewi nafasi, hata akijaribu kuja kusema ndio wanakuja tuna rekodi zile kesi ambapo mwanaume amepitia dhuluma, lakini ambapo unamwambia tuchukue hatua ambayo inafaa, tuende kotini ama tuende, anakwambia siendi.
Hata
Sasa ile mwenye kufanya dhuluma anajisikia kwamba aliyofanya ni sawa na ataenda mdhulumu mwingine na mwingine na mwingine. Na kile tunasema kwamba ndio tuweze kubadilisha tabia, lazima tuweze kutafuta wale watu ambao wana haya maoni, ambao wanafanya vitendo vibovu katika jamii zetu, tuwapeleke katika kitengo, na pia tunabadilisha venye mafikira yao kuhusu jela, kwa sababu tunawaambia jela ni mahali pa mabadiliko.
Mm. Mm.
Jela sio kusema ati jamii imekukataa kabisa, hapana. Imesema kwa muda fulani, enda ukakae kitengo fulani, ubadilishe mwelekeo wako, mafikira yako na tabia, kisha utarudi ujumuike na jamii. Lakini lazima tuwatafute. Kwa hivyo kujeni mripoti, ndio tuweze kutoa wale ambao wanahitaji usaidizi, tuwasaidie.
Mm.
Ikiwa ni matatizo ya kiakili, pia kuna sehemu zao wametengewa za kuweza kusaidika, tuwapeleke kule, kuliko tukae kila siku ni kuumizana, tunapoteza maisha ya kina mama, tunapoteza maisha ya kina baba. Kesi katika mitandao yetu tu ni venye watu wameuana, wameumizana vibaya, na hayo sio ambayo hata mwenye aliunganisha mambo ya ndoa hakutazamia hivyo.
Mm.
Inasema vizuri hata katika ndoa wakishikana, wanasema nyinyi ni kitu kimoja. Kitu kimoja sio uende ukamuumize mwenzio ndio mkue kitu kimoja, hapana, ni msikizane na mfanye mambo pamoja. Kwa hivyo tukishikana, nchi zingine wamefanya haya, so Kenya ndio wa kwanza. Nchi za kimataifa huko nje zimeendelea zaidi, na kesi ambazo wanaripoti ni kidogo zaidi, na ni kitu cha ajabu kwao kwanza wakisikia tuna matatizo ambayo tunapitia.
Mm. Na dhuluma nyingi huwa zinatokana na matatizo ya kiakili, zimehusishwa na hilo, lakini hata mtu kumweleza akatafute usaidizi, wengi wanaona ni kama unamuona yeye amekuwa mwenda wazimu, amekuwa kichaa. Wengi hawataki kuenda kwa yule counselor. Kwa hivyo unapotangamana na jamii aliye, wanasemaje? Wanadhani suluhu itakuwa ni gani? Kwa sababu upande mmoja kuna wale wanaume wamejiaminia kwamba mwanamke anastahili kuchapwa.
Kuna jamii ambazo zinasema kuna taratibu zetu za kijamii kusuluhisha haya mambo. Kuna unyanyapaa, wengi wanaogopa kujitokeza kwa sababu ile aibu. Suluhu wanasema itakuwa ni gani? Suluhu ya kudumu katika kukomesha mambo haya.
Jambo la kwanza, hata kabla hata nijibu ile swali, wacha kwanza niseme kitu kingine ambacho nimekuwa nikiona kikiendelea sana ni watoto kupigwa.
Mm. Mm.
Watoto wanapigwa na wanapigwa na ukatili mwingi sana wakati huu. Unaona mtu ako na hasira anatandika watoto kweli. Yaani nakumbuka kama wiki iliyopita tumekuwa na watoto wanne hospitali sababu wamepigwa. Lakini sasa wacha nirudi kwa hii swali. I think kwangu mimi jambo la kwanza na la muhimu sana ni kuelimisha. Kwenda huku kwenye mitaa, kwanza kuongea na watu ambao ndo wana sauti kule kwa mitaa. Unaona whether ni mitaani ama ni kwa wilaya ama ni kwa maboma, tunaingia kule kama ni kule, unajua kila pahali naona hata kama niko kwenye pahali ambapo sisi tunafanyia kazi, kuna wale wamama ama wazee ambao sauti zao zinasikika. Unajua kila pahali kuna wale watu ambao wanasikika.
Mm.
Ndio appointment, ndio tunasema nyumba kumi, unapata hao ndio wanachaguliwa, oh sijui nini nataka kufanyika katika hii kijiji, unapata wale ndio watu. Mimi kwangu sana sana naona hao ndio watu wa kuelimisha, hao ndio watu wa kufikia, hao ndio watu wa kuzungumza nao, kwa sababu imekuwa ni janga.
Mm.
Hii mambo ya dhuluma za kijamii imekuwa ni janga wakati huu, na haibadiliki na haiendi ikipoa.
Mm.
Na sisi tusipobadilisha mienendo yetu pia sisi, kwa sababu inabadilika hivi, inaenda hivi, inaenda hivi, pia sisi inabidi tujue ni nani tutafikia. Na sana sana hutaenda kufikia chief. Kabla uende kwa chief, fikia watu ambao wanaongea na watu wenzao. Kwa sababu mimi nikiwa niko na zile nimeshikwa na ile hali, nitaenda labda kwako.
Mm. Mm.
Nikuje nikwambie na bwanangu ananichapa ama mama nani anachapwa sana, tufanyeje?
Mm.
Unaona sasa tukafikia huyu ambaye yeye ndio watu wanaendanga kwake, tukaanza kumwelezea na kumfunza na kumuonesha pia na pia kumbadilisha nia yake na pia fikra zake. Unaona kama vile nilivyokuwa nikikwambia pale Jacaranda Grounds, tunajaribu kuzungumza na wale wanaume, sababu wanaume wengi wanakuja wanawasikiza.
Mm. Mm. Mm.
So ukimwambia sio lazima uchape mke wako, kama unasikia uko na hasira, so utoke tu kidogo, piga raundi moja mbili hivi, hasira ishuke, mkuje mkae chini muongee mambo yenu. Sio lazima mkabiliane, mpigane, kukuwe na vitu kama hivyo. So ya muhimu sana ni elimu, kuelimisha kwa jamii, na pia hii kitu ianze kufunzwa kutoka shuleni, watoto wajue kwamba sio sawa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, mtoto asikuwa ati anaonanga mama anachapwa ama baba anachapwa alafu mtoto ananyamaza.
Mm. Naam.
Wacha pia mtoto akiwa nyumbani anamwambia baba na mama hivi sio vizuri. Tulifundishwa shule GBV sio kitu kizuri.
Na umetaja kitu kizuri sana.
Unaona?
Tuanze kuzungumzia haya mambo wakati gani? Kwa sababu wakati ambapo vita vinatokea pale kwa nyumba, watoto wameketi pale wanaona. Umekuja ukiwa mlevi, mnatusiana, mnaaibishana mbele ya watoto. Tunasahau kwamba hao watoto vile vile inawaathiri. Kwa hivyo swala kama hili tulishughulikie vipi? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba vile ambavyo ulitangulia kusema, jamii inajua kwamba haya mambo ni ya kusuluhisha pale nyumbani. Lakini mara nyingi tutasuluhisha, lakini wale wengine walioathirika watoto tunawasahau.
Kabisa.
Mm.
Alafu mtoto anakuwa pia yeye sana sana, hata ukauliza mwenzangu hapo atakwambia watu wengi ambao wanaendelea kufanya hii shughuli waliona wakikua, walijua ndo suluhisho ya mambo ya kijamii.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ya kupiga bibi au nikiwa ni jambo kubwa, kwa sababu si hivyo ndo babangu alifanya na babu yangu, ila sasa inastahili isimamishwe, onyesho kwamba hii sio njia, kuna njia zingine za kutatua mambo.
Mm. Naam, kuna mmoja amesema, je, ningependa kujua ikiwa hii ni dhulma. Mwanamume anakuomba hela kwa ajili ya dharura na kuahidi kurejesha baada ya muda fulani, but ukimdai ana promise uongo. Nikimpigia simu tofauti kwa simu yangu ameiblock kutoka February hadi sasa, na huyu mwanaume ni mwalimu na nikimpata ananijibu kwa ujeuri. Anauliza hiyo ni dhulma,
Hiyo ni dhulma.
Ya dhuluma.
afanyeje?
Unaweza ukiwa umejaribu mazungumzo yamekataa, kama kuna watu wanaweza kusaidia uweze kurejesha fedha zako, lakini kwa mkono wa sheria lazima uweze kuonyesha kama ulikuwa na mkataba
Mm.
ya kukopeshana hizo pesa, kwa sababu hapo ndipo watu wengi hukosa.
Mm.
Watu wanadhania ukitaka kumwomba mwenzako pesa unaongea tu, lakini ile tunasemaga proper process, kwa njia mwafaka, tuandikiane kwamba nitakupatia pesa fulani, nitakurudishia wakati fulani.
Naam.
Ndio wakati mnaenda pale kotini, koti imetengwa ya kusuluhisha kesi kama hiyo.
Na kesi zinasuluhishwa kotini namna inavyostahili na
Ndio zinaweza, watu wameenda
Kuna civil courts.
kwa haraka,
wamedaiana na civil
Civil courts.
hasa kesi za jinsia zinashughulikiwa.
court.
Kuna civil court.
Si, za jinsia Tuelewane, hii inapelekwa kesi ya kudaiana, haiweki kwenye koti
Ina
Ya jinsia.
ya jinsia ambayo CJ ameweza kutengeneza, na hiyo pia imekuwa ni kitu jambo la busara limefanyika wakati huu na serikali tulionayo na CJ wakati aliingia, kwamba ametenga kitengo cha koti ili kuwezesha kesi pia ziishe haraka, ziishe kwa mapema, kwa sababu tulikuwa tunakaa, Njeri anaweza kuambia tumekaa miaka 3, miaka 4, miaka 6, 10 tunangoja kutatua tu kesi moja. Ule mtoto alibakwa akiwa na miaka 8, baada ya miaka 10 ni mtu mzima tena.
Sasa ni mtu mzima.
Hata ukienda kuweka kusema ule mwenye kufanya vibaya rudi koti aende jela, anafungwa miaka kidogo, sababu hiyo miaka yote tumekuwa bado yuko kwenye jela. Kwa hivyo tunasema ni vizuri kuwa na kile kitengo cha kuhusika na mambo ya dhulma za kijinsia ili kesi tuzitatue kwa muda mfupi zaidi na tusonge mbele.
Naam.
Lakini pia kesi kama hiyo aliyosema ipo koti ya civil ambapo unapeleka kesi na inatatuliwa na watatafuta njia mbadala ya kuweza kurejesha pesa zake.
Niko na dakika chini ya dakika 2.
Na pia anaweza enda small claims court.
Yeah, small
Anaweza enda small
Small claims,
claims, inaitwa
claims.
yeah. Some more claims.
small claims court. Na sasa hivi kwanza zimewekwa kwenye vitongoji ndogo ndogo katika nchi yetu.
Na kama dakika moja peke yake. Mmoja anasema ni Brian Tawai. Mimi kwa upande ninaweza kusema hata wanaume huwa wanajisiwa, lakini mwanaume ukienda polisi huwezi sikizwa. Tufanyeje? Ni swala ambalo mheshimiwa ulilitajia tulipokuwa mapumzikoni. Dhulma, kulawitiwa kwa wanaume, wengi wao hata hawazungumzi. Unasikia kama akienda polisi ni kama hasikizwi. Wafanyeje? Kwa dakika moja peke yake naomba.
Si kwa wanaume peke yake. Katika watu wanatoa huduma ya kusikiliza watu wenye wanapitia GBVs, hata wanawake hawasikizwi. Lazima ufuate utaratibu wao. Mara unaambiwa uko na ushahidi aina gani. Kama uko na shahidi, kuna police stations zenye wametenga station ya GBV centers yenye kama kuna wanawake wenye wamenajisiwa ama umefanyiwa chochote, kuna wale wanawake wanaongea na wao kuhusu hiyo maneno ambaye ni police women. Na kama kuna wanaume vile vile nadhani kuna. Sasa mimi naona azidi na aende kotini kupeleka huyu mtu wa open new cases, kwa sababu si kwa wanaume peke yake, kwa wanawake pia ni ngumu kwenda kwa kituo cha polisi na kusema vitu kama hizo, na polisi pia hawasikizi mara mingi, wanapuuza.
Naam, kwa sekunde chache nani atanijibia hili? Anasema nakaa na stepmother alitaka kuniua kupitia kisu. Nani atamjibu? Afanyeje? Kwa sekunde chache sana.
Ni ripoti, aende
Aende polisi.
Kabisa.
polisi.
Report.
Kwa haraka sana.
Naam.
Na kwa wanaume serikali imetenga namba 1198 ambao wanaweza tumia kuripoti kesi zao
Za ulawiti.
za ulawiti.
1198 kwa yule ambaye anataka usaidizi. Vile vile kuna mashirika kama Crew ambayo wanaweza kukusaidia. Kuna viongozi ambao tumewachagua wanaweza kutusaidia. Kuna mashirika kama Usikimye. Tafadhali endapo unadhulumiwa, unaumia pale nyumbani, usikimye. Zungumza, tafuta usaidizi, tafuta ushauri ili tuweze kutokomeza mambo haya. Muda umetupa kisogo, tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Namwona Alimanzu tayari na taarifa za KTN leo, atatujia muda usiokuwa mrefu. Tumekuwa naye Angelina Sikanda, meneja wa mipango katika shirika la Crew, asante sana. Tumekuwa naye Mheshimiwa Amina Udgoon ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Garissa, asante sana na kila laheri katika miradi ambayo umeianzisha ya kutokomeza dhulma za kijinsia. Na tumekuwa naye Aline Njeri Migwi ambaye ni mwanzilishi na msimamizi wa shirika la Usikimye. Asante sana vile vile kwa muda wako. Mungu akijalia tutaonana hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu. Kwa heri.